Kwenye huu mchezo wa marudiano ni kwamba atacheza sana na akili ya Sébastien Desabre, kocha huyu wa DRC Congo. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya kuhakikisha anaweza kuifungua defensive ya Congo kuanzia kwa mabeki wa Congo na kuongeza ile creativity sasa kwa wachezaji wetu kwamba tukiwa kwenye eneo la hafu ya mpinzani tufanye kitu gani? Zimbwe uwe wapi? Mwaikenda uwe sehemu gani? Yaani wakati huo tunahitaji kuhakikisha kwamba tuna namba kubwa zaidi kwenye eneo la timu pinzani ili tuweze kutengeneza nafasi na kupata mabao. Ili kuweza kuwashinda Congo kwa kupitia mchezo wa kwanza ambao tumecheza, tunahitajika sana kuwa wabunifu zaidi kwenye eneo la mpinzani wetu, nikiwa namaanisha katika half space, katika ukiangalia kwenye zile eneo la 18, kwenye hii wide ya 20, tuweze kushoot mashuti ambayo yanaweza kulenga lango na tukapata mabao, kwa sababu kupenetrate hii defensive ni ngumu. Ukuta ambao una Mbemba pale, una Kalulu, una Baka, alafu una yule Masuaku, ni ukuta mgumu sana. Alafu ukiangalia viungo wao pia ni viungo ambao wanatufanya sisi tushindwe kupanda. Ndio tunahitaji watu ambao watakuwa wanaifanya timu yetu ya taifa iplay katika majukumu mawili tofauti. Ndio maana kwenye mchezo wa kwanza mwalimu alimwacha mtu kama Himid Mao nje, akaopt kwenda na huyu mchezaji wa Azam nani, Mtasingwa, jambo ambalo lilikuja kuinufaisha timu yetu ya taifa kwa sababu anakupa vitu viwili kwenye uwanja. Anakaba sana, anapiga pasi na anacheza katika eneo ambalo linamuofa Faisal Salum pamoja na Mudathir katika namba 8 namba 10 kuweza kucheza katika mazingira rahisi ya wao kuweza kutengeneza nafasi na kuweza kupata nafasi za kushuti kupata mabao.